Ile ingine ambayo ni ya kusikitisha, na hii sasa mimi namuongelesha ndugu yangu Bwana Murkomen ambaye wewe ndio waziri wa usalama. Tunakuomba Murkomen, na pia ndugu yetu Bwana IG Kanja ambaye wewe ndio IG, ambaye wewe ndio komanda mkuu wa polisi. Haiwezekani kamwe ya kwamba siku 9 zilizopita mimi nilivamiwa na wakora kutoka ile sehemu ya kule Nakuru Town West, mahali inaitwa Kaptembwa. Wakanivamia mwanzo, wakanifungia confinement, wakanifungia kwa uwanja ati nisiweze kutoka. Pili, wakanitolea visu na kuniharibia gari zangu mbili kwa kuvunja vioo, kwa kuvunja vunja vioo za hizo gari mbili. Na tatu, wakaniibia pesa kwa mabavu. Na mimi siku 9 zimepita na sijaona. Nilileta washahidi ambaye walikuwa pale kuweza kuangalia ni nini ilifanyika, na wani mashahidi ambaye waliona mambo yote iliyofanyika. Nimeripoti, tumeandika statement, na mpaka wa leo hii naambiwa hawa wakora hata wa leo hii hakuna hata mmoja ambaye ameshikwa. Niombe kitengo cha DCI, fanyeni kazi yako vile inavyotakikana, kwa sababu haiwezekani wakora waje watoe visu na ndio nisiweze kutoka katika ile eneo, wakachoma na kudunga miguu yangu ya gari kwa visu na kuflatten miguu ya gari ambaye hatuwezi kuondoka pale. Itakuwaje sasa? Alafu wanatembea bado, wanatembea freely kwa kufanya vile, either kama wako na mtu ambaye anawa protect ama anawakinga. Nitasema hivi Bwana IG na ndugu yangu Murkomen, msikubali viongozi yoyote kwenda kukua yeye ndio atakuwa akielekezea polisi vile watakavyofanya kazi na vile kazi itafanyika, nani atashikwa wapi, nani akishikwa wapi anaenda kutolewa. Hiyo ni majukumu ya polisi. Kama mtu ambaye yuko na mimi nimepeana evidence na hakuna mtu ambaye ameshikwa mpaka saa hii, nitaomba Bwana DCI, wewe ambaye Bwana Amin, uchukue hiyo nafasi ya kuelekezea wale wako katika mashinani DCI Nakuru Town West, na kuuliza pia Bwana County CCIO ambaye ni County CID officer, hata yeye achukue hatua, kwa sababu tukielekea hii barabara na uchaguzi haujaanza, je, itakuwa namna gani? Mimi waliniambia nisije nikakanyaga katika maeneo ya Nakuru Town West. Nitakosa aje kwenda katika maeneo ya Nakuru Town West na iko Kenya, katika ndani ya mipaka ya Kenya? Sina majukumu ya kwenda kuomba mtu ruhusa kwenda popote pale mimi nataka kwenda, kwa sababu katiba yetu inatupatia a free movement ya ambaye wewe unaweza, uko na haki ya kwenda pahali popote unataka. Lakini wale ambaye walitenda kitendo hiki, wao mpaka saa hii wanatembea na wako tu uhuru pale na hakuna hatua ambayo imechukuliwa. Si vyema, kwa sababu singependa kuchukua hatua kwa mikono yangu. Nitaomba Bwana Kanja, Bwana DCI ambaye ni mkubwa, the Director General wa DCI, tutakuomba uchukue nafasi hii kuwaelekezea wale wako hapa mashinani, wachukue hatua ya kushika wale ambaye walihusika, na kama kuna wale wa viongozi ambaye wanajaribu kwenda kuzuia kushikwa kwa mtu yoyote, then ni majukumu ya hiyo idara. Inamaanisha basi ni kama hakuna nguvu na kila mtu ataanza kuchukua hatua kwa mkono yake. Kwa hivyo mimi nitaomba kwa unyenyekevu Bwana Murkomen, tukianza hii tabia hivi juzi tu wao walipiga askari wa gavana pamoja na mfanyikazi mmoja wa gavana mahali inaitwa Moi Primary School. Hiyo ikaenda hivyo, haikufanyika. Siku moja pia walikuja kunivamia, kwa sababu ni watu wanajulikana. Walikuja kunivamia hapo hapo katika ile uwanja, lakini siku hiyo sikuwa nawajua ni watu wanakaa namna gani. Kwa hivyo ni majukumu ya zile vitengo za serikali Ya kwamba mimi niliibiwa kwa mabavu, nikaharibiwa gari na nikafungiwa. So hizi charges zote ambazo kweli hata na ni watu mimi ninawajua kwa niliwaona, sasa ninaweza kuwafahamu. Mimi nikiambiwa na nimepeana majina, lakini mpaka saa hii hakuna hatua ambayo imechukuliwa. Tukienda kwa hiyo barabara sijui itakuwa namna gani. Na ni vibaya sana ikiwa sisi viongozi tutaenda kuanza kuprotect watu ati kwa sababu wamefanya vitu za kiuhalifu, alafu wanapata protection ya kwenda kusema kana hawezi kushikwa. Kama how can I direct as a member of parliament the police on what they are supposed to do? It is not supposed to happen like that. Haiwezekani, ni makosa. Na wale wote ambaye wanahusika ni lazima wachukuliwe hatua, kwa sababu ikiendelea namna hiyo, juzi tu wametoka kupiga mtu viboko mijeredi mbele ya kamera ya kila mtu. Ninashukuru kwa sababu DCI ulichukua hatua, mmoja wao akashikwa na akapelekwa akafikishwa kotini. Sasa ni kesi inaendelea. Na ikiwa bado walifanya hivyo tena wafanye, ni nini ingine watakuja kufanya? Kwa hivyo ni vizuri tuseme Bwana Kanja pamoja na Director General wa the CID mchukue hatua yenu, na tunaomba bwana ndugu yangu Bwana Murkomen, wewe uko in charge, you better start to arrest this kind of situation as early as possible. Otherwise, if it goes this direction, it might get out of hand and nobody will be able to be free to be able to do anything. So kwa wale vijana ambaye huyu anaitwa, kijana mmoja anaitwa Eli na mwingine anaitwa Deno na mwingine ambaye ninamjua kwa sura, sijamjua kwa majina yake. They were almost 20, but the one ambaye mimi najua kwa hiyo group ya watu 20 ni watu wanne watano ambaye mimi nikiambiwa niwatambulishe hata sitachukua sekunde moja namna hii, nitakuwa ninasema ni huyu ni hule. Na mimi sina mambo yoyote na wale vijana, kwa sababu nasikia kuna kiongozi mmoja ndio amehusika kwenda kuwatorosha, kwenda kuwaficha sijui wapi, sijui wasipatikane, mara endeni mseme mlipewa kazi hamkulipwa, sijui kazi ambaye hatukulipwa. Hata tuseme niliwapa kazi na sikuwalipa, uko na haki ya kunitolea kisu, kunivunjia gari, kufanya nini? Mimi sijawahi. Tournament haikuwa yangu, tournament ilikuwa ya Wadhiai. Na yule mheshimiwa wa Shabab aliponielekezea ya kwamba mimi nimeweka, nilipoenda saa 10, mimi sikuwa na security yoyote, mimi sikuandika mtu yoyote akuje kazi pale, sikualika mtu yoyote kwa vyovyote vile aje pale. Mimi nilitoka hapa na timu yangu ya watu kama 4 5. So mambo ya kuambia ati sijui waende waseme ati oh, sijui ati kuna kazi mlipewa, sijui hamkulipwa ndio mlitaka kutoa fujo. Nataka kusema ya kwamba for whatever reason you have done, I was robbed by violence, my property was damaged na nikafungiwa. The fact still remains, na tumeandikisha statement, ni mimi tuende kotini, mimi watu wachukuliwe hatua ambayo inafaa kuchukuliwa kwa mtu yeyote. Na nitataka kuambia wale ambaye wanaona kama ni kitu ya mchezo ama ni kitu ya mzaha, hatuwezi kukubali watu watolee watu wengine visu. Sababu mimi nilikuwa na askari wangu wawili, ningetaka wapige risasi, watoe marisasi yao, wapige bunduki, si wangefanya hivyo? Lakini mimi nikaambia maaskari wangu wasijaribu, wacha tu tujaribu kung'ang'ana na hao watoto na tutoke vile tulitoka. Hakuna askari yangu hata mmoja ambaye alitumia nguvu ya hawa ndio walitumia tu kifua na kutumia visu na kutoa matisho ya kwamba tusije tukakanyaga kule Nakuru Town West. So nataka kusema na kuomba tena Bwana Murkomen, hatua ichukuliwe ya haraka, na kwa wale ambaye wametoroka, whether it takes 1 year, whether it takes 5 years, whether it takes 10 years, as long as I'm alive on this matter, sitawaachilia on this matter. Hata kama utatoroka miaka 10, ukipatikana baada ya miaka 10 na Mwenyezi Mungu ameniweka uhai, nitatafuta haki yangu, kwa sababu si kitu cha lazima ya kwamba juu wananitisha pesa niwatolee wapi.
Na nilipo wananisukuma nitoe pesa, nitoe wapi? Na ya mwisho ni huyu OCS, Deputy OCS wa Kaptembwa. The Deputy OCS wa Kaptembwa. Wewe you are an accomplice in these missions. Either you are a beneficiary ya hii mambo ambayo inachukuliangwa hapa, ama you are an accomplice in one way or the other. You are there tukifungiwa gate. You did nothing kuja kutuondolea kufungua hiyo gate. Ni vijana wangu ambaye tulienda tukasukumana na hao vijana mpaka tukafungua gate baada karibu dakika 10 hivi. You did nothing. Wewe na polisi watatu ambayo you are uniform. Si kutaka ufanye hata chochote, but at least you could have used your unavaa uniform ya nini? Na wewe umebeba bunduki, uko na responsibility ya kuchunga mali na kuchunga maisha. Tulipotoka pale visu zikitolewa, wewe ni kutoroka, unatoroka. What sort of a man are you? Unatoroka ukienda wapi na you are an enforcement officer? Alafu wewe ndio mwende ukiambiwa you are there seeing everything, unasema ati wewe ulibaki ndani ya uwanja. I have videos. I have video tapes. Tukitoka na wewe kwa uwanja, saa zile tukitoka, tulipotoka kufungua hiyo gate, tukiwa pale, visu zikitolewa, wewe tuko na video, hata tukiwa na wewe. Alafu wewe ndio unataka kujiweka, yani mtu ambaye kwa sababu sijui unaogopa kupigwa transfer ama unaogopa sijui ama ndio ukiziba hii maneno utapewa not give promotions to police officers. Members of parliament do not transfer people, police officers. So wewe ukianza kuweka, you compromise your responsibility on property protection and life protection just because you are at the hands of some other politicians hapa, ati wewe ndio uweze kukingwa, ndio uweze kuzuiwa, haiwezekani. And I'm going to make a formal complaint kwa wakubwa wako, kwa sababu we cannot allow you that wewe ndio uko pale, you had other officers. You should have taken a statement. Just say write what you saw and udhibitishe because you are there. Alafu tulipokuja Kaptembwa, wewe ni kazi yako sasa, wewe ndio na kupatia watu yangu uoga ati hao wanakuja, wanaweza kuja hapo kuja kututoa kwa police station hapo Kaptembwa. So tunataka kusema ya kwamba wewe Deputy OCS wa Kaptembwa, you are an accomplice in this thing. You are a beneficiary of what happens kulingana na mimi, kwa sababu kama wewe ni mtu ya ku law enforcer, haungekubali ile vitu ilitendeka itendeke, pamoja na wale maaskari wengine mlikoko na wao. So nataka tu kusema ya kwamba niwachie ya kwamba Murkomen, tutaona mambo inafanyika na vitu inafanyika. Even on parliament I'll go and do a personal statement, kwa sababu sasa mi naona hata wale colleagues wangu ambaye mtu ambaye mnafanyanisha kazi na yeye ni mtu ambaye ndio kama kwa njia moja ama nyingine ambaye anaenda kufanya protection kwa watu kama hawa. A criminal is a criminal. It doesn't matter whether wewe utawasaidia ama itakuwa namna gani. A criminal is a criminal. Kwa hivyo ni lazima tuchukue hiyo nafasi ya kuweza kwenda kuchukuliwa hatua, na mimi niko tayari kwenda kotini ya kwamba hii story itachukuliwa na ifike kikomo mahali inafaa kufika.
Mwisho, after all this incident is now 9 days ago. Unajihisi ukoaje? People are asking, how is our mheshimiwa?
Niseme tu Mwenyezi Mungu, nashukuru rudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa sababu siku hiyo naye kuzaliwa katika mtaani imenisaidia kidogo, kwa sababu kama ingekuwa tu ni mtu hivi hivi, siku hiyo pengine ningetoka na majeraha mabaya sana. Na ni kwa sababu nimezaliwa mtaani, ninajua mambo yakitoka pale mtaani ni njia gani ambayo unatakana kwenda kujikinga naye. Na wale vijana karibu 20 walipotoa visu, kitu ya kwanza ambayo of course ilikuwa pia hata wanaogopa ni kwamba niko na askari, na askari yangu anabeba bunduki. Kwa hivyo waliogopa kidogo wa kuja kufikia mahali ambaye nilikuweko, lakini yule mtu ambaye walifikia ni mke wangu ambaye alikuwa amebeba begi ambaye ilikuwa na pesa ambaye waliniibia siku hiyo ya Jumamosi iliyopita. Lakini saa hii ninahofia maisha yangu. Hata ninapotembea ni lazima ninakaa nikitembea nikiangalia nyuma kila wakati, kwa sababu sijui ni watu Mara ya kwanza nasema walinikuta pale katika uwanja huo huo, wakati Murkomen alipokuja tukizindua maneno ya kupeana vitambulisho, na tukafanya hafla nzuri sana na Murkomen, na waliponikuta mimi nikaona tu ni vijana wa mtaani kama wale wa mtaani, wakatuambia tuachie, tuko na njaa. Kwa kweli ni siku hiyo nikawaachia ile kitu nilikuwa naye, na si kuachia pesa kwa sababu nilikuwa naye. Nilienda tu nikamwambia subiri mnipe namba, na nikaituma katika simu zao, ambaye walikuja wakaipata na waka acknowledge ya kwamba wamepata. Kwa ile tu mazoea ya kwamba tumeenda mahali umepatana na vijana wanailia, kwa sababu hiyo sio maeneo ya kwangu. So siku hiyo ya kwanza sikuwajua, hiyo mkutano ya Murkomen ya kwanza ya kuja kuzindua maneno ya vitambulisho. Sasa mara ya pili tulipokuwa na gavana katika hafla nyingine pale Nyayo Garden, hapo sasa ndio niliwakuta mara ya pili. Sasa hapo ndio tulianza kuwaona, ala, nyinyi ni kina nani? Nikaanza kukumbuka ni zile sura niliona pale Shaba bila wakati, sasa zimekuja. Na wakaniambia tunataka pesa. Nikawaambia tena ya kufanyia nini? Mimi siwajui, pesa ni za kufanyia nini? Nikawaambia sina. Na kwa kweli vijana wawili watatu walikatalia kwa gari. Ilibidi vijana wangu sasa wapambane na wao na kuwatoa katika gari yangu kwa fujo. Hiyo ni mara ya pili waliponikuta pale Nyayo Garden. So hii ya tatu mimi hata sikuwa na habari ya kwamba mimi nimealikwa katika hafla ya mpira na Bwana Wathiai. Mimi nimefika pale, na kama ningejua pengine ningejipanga niende na vijana wangu, ama niamue sitaenda katika hafla hiyo. Ningeamua Wathiai, nitakutumia pesa zako za kupatia watoto, mimi sitakuja pale. Lakini ile kitu ilinishangaza, na hii ndio kitu ambaye mimi ninakasirikia, ni kwamba hawa vijana kuanzia saa 4 kulikuwako na fununu ya kwamba mimi nikikuja wamesema ni lazima nitawapatia 20,000. Hii sasa ni mambo ambayo inakuja kuambiwa. Hii mambo iliambiwa my personal office manager wa ofisi yangu, Bwana Francis Keng'ori. Aliambiwa hii maneno around saa 4 ya kwamba huko chini kuna vijana ambayo wamepangwa ati ukifika hivi ni lazima utatoa 20,000. Nilimlaumu sana Bwana Keng'ori, the office manager wangu, kwa sababu he never told me this. He never even hinted at any one time ya kwamba kuna hii habari nimeambiwa, na anaambiwa na Wathiai mwenyewe. Huyu mheshimiwa Wathiai ndio alimwambia kuna maneno inapangwa hapa ya kwamba mheshimiwa akikuja ati lazima atapatiana 20,000. Sasa ndugu yangu bwana office manager wangu hakunihalifu, hakunipatia habari. Na kama angenipa ningefanya two decisions. Either I stop, no, I don't go, ama nikienda niende kama nimejipanga. Sasa mimi nilipatikana tu kimaembe maembe namna hii. Nimefika sina habari, nimepangiwa njama, nimeingia tu pale tu hivyo hivi hivi. So tulipomaliza, hata Wathiai nilipofika, na mimi nalaumu Wathiai kwa hiyo, kwa sababu he should have told me, he should have informed me. Hata saa zile nilipofika saa 10 kamili angenielekezea kwamba hapa kuna mipango imepangwa. So mimi nimekuja tu hivi kimaembe maembe, sina habari. Alafu ilipofika nilijua sasa mambo si mazuri. Ni wakati ilipofika wakati wa tulimemaliza mpira vizuri, tunataka kuondoka, watu wameongeleshwa na watu tukaambiana, kwa sababu tunataka kunyesha kidogo, tuingie kwenye hall ndani. Nilipowaambia tuingie kwa hall ndani, kila mtu ambaye mtu mzima, watoto tukaambia nyinyi msiingie, kwa sababu tena sikutaka mambo ya kuongelesha watoto kidogo siasa ndani na watoto wako pale. Nikasema mtu mzima yote ambaye yuko na kitambulisho aingie kwenye hall ndani, watoto wabaki nje. Hapo ndio niliona hawa vijana karibu 20 wakakatalia kule nje, na nikawaambia wanisikize vizuri ya kwamba wasipoingia kwa hall, mimi nikitoka kwa hiyo hall siongei na mtu yoyote nje ya hall. Na nikaona vijana wa Wathiai wa security wamevaa reflectors, vijana kama 10. Nikawaelekezea hata nyinyi muondoke hapo waingie, na hao wakaingia. Hao vijana ambaye walinivamia walikataa kuingia kwa hall. Na ndio saa zile tulipomaliza mambo yangu ya maongezi kwa hall, nikitoka sasa ndio aliniambia nipeane 20,000. Nikawaambia sipatiani hata ndururu. Ndio wakaenda wakafunga Ile gate ya kutoka katika uwanja, na tukasukumana hapo kwa hiyo gate for zaidi ya dakika kama 20. Tukamanage kutoka na vijana wangu wale tulikuwa naye kama wanne watano, tukapambana na hao watu 20, tukaweza kufungua gate. So tulipotoka nje ndio visu zilitolewa na wakaweza. So najihisi ya kwamba I'm not very safe. And mimi kama siko safe, sasa inabidi nitembee na askari yangu kila mahali, askari yangu walale mpaka sasa nimeambia sasa wamehama makwao, lazima wakuje walale kwangu, kwa sababu sijui ni nani anaweza nivamia wakati wowote. So ninataka na ninasema ndio niweze kusikia ya kwamba mimi am safe and free, ni wakati nitasikia hao vijana wameshikwa, alafu sasa mambo ya kotini ichukue awamu yake. Pengine nitatulia na nitaweza na si ati kwa kulipiza kisasi. Hakuna kulipiza kisasi, mi nataka tu sheria ichukue mkondo wake. Asanteni sana.
Mheshimiwa, pia vile vile wananchi.
Na ni kweli si kusemekana ya kwamba mimi lazima nipate kukingwa ama kufanywa. Na kwa kweli kama unavyouliza, ikiwa mjumbe kama mimi ama kiongozi yoyote ambaye niko nataka na maaskari, unaweza vamiwa na vijana ambayo wanakutishia na visu. Je, Mkenya wa kawaida itakuwa namna gani? Na mimi nataka kusema ya kwamba kweli kama ingekuwa tu ni Mkenya wa kawaida pale, haingekuwa mambo, hawangeiba tu pesa peke yake, hawange haribu gari kuharibu pale, kungekuwa na pengine vifo, kwa sababu ni vizuri hatua ichukuliwe, si kwa sababu imetendeka kwetu. Na ndio nimesema nimerudishia shukurani ya kwamba yule kijana alipigwa mijeredi kwa sababu ya kuwa na a different political view about something or somebody in some constituency. Alipigwa, hiyo hatua ilichukuliwa. Hiyo sasa imesimamisha mtu mwingine kuja kufanya nini? Kurudia wazo kama hilo. Lakini ile ilishangaza zaidi ni kwamba alipoenda kuandika OB alikutwa ndani ya police station tena, akafurushwa tena. Je, inamaanisha nini? Na si hiyo peke yake, kuna vitu vingi vibaya vinatendeka pale Kaptembwa police station. Na ni hiyo ni majukumu ya wale wanahusika waende kuangalia. So Mkenya wa kawaida hawezi kupata kuwa na usalama. So kama mimi na niko na askari na wako na bunduki, lakini wanafanyiwa, mimi nafanyiwa vile. So tunataka kusema ya kwamba kila Mkenya, whether ni kiongozi ama ni Mkenya wa kawaida, anafaa apewe protection. Huyo deputy OCS wa Kaptembwa, kama ingekuwa ni Mkenya mwingine, wacha kutoroka. Juu mimi nilikuwa at least niko na watu najaribu kujikinga. Je, Mkenya wa kawaida ambaye hangekuwa na mtu ya kumsaidia ingekuwa vipi? Na si ati ni mara moja, hao wako tu na tabia, wako na hiyo tabia ya kufanya hiyo vitu wanafanya pale pale chini. So niombe tu Bwana Murkomen ya kwamba mkichukua hatua hii kitendo haitafanyika tena. Wacha koti iamue, ipatikane wako na hatia, ipatikane hawana hatia kulingana na evidence tumepeana. Hiyo ni mambo ya kotini ambayo itachukua hiyo mwelekeo. Asanteni sana.